Nataka nikuchumbie mchumba wangu, hatimaye nikuoe kabisa, nikuweke ndani.
Hivi we mzee na huo msuli wako, mimi nakupeleka wapi? Alafu mimi nakuheshimu kama babangu mzazi.
Unaniheshimu kama babako mzazi, kama babako mzazi, sio babako kama ni mfano wa babako mzazi, lakini mimi sio babako mzazi. Nachohitaji sasa, kama sio babako mzazi, hivyo kuna kosa gani? Watu wanasemaga nini? Mwana umulelile kizalamo, kama unajua we, mwana umulelile mkulu miago, mtoto sio mzaa mkubwa mwenzio, uni siri na mie mkubwa mwenzangu weye.
We mzee, nahisi una matatizo. Yaani umekaa umefikiria hapa kijijini, uone umeangalia, hujaona mtu, umeona mtu ni bahati, si ndio?
Nitakupa kila kitu mwanangu, usisikize watu wengine, nitakupa kila kitu.
Kwanza nilikupa na kuheshimu, unajua nakuheshimu. Lakini kumbe ndo nyie watoto wakipita, oh, mtoto wa fulani hana adabu, mtoto wa fulani sijui sasa hivi kabadilika, yupo hivi sijui kwa sababu kakua. Kumbe wazee heshima mnazivunja wenyewe. Ha. Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani we mzee, sikutegemea kama utakuwa hivyo. Haya, wewe una mali na wenye mali nao wasemeje? Sikutaki na wala sikuhitaji. Yaani unidanganyi kwa chochote. Sikutaki na wala sikuhitaji.
Nikushikeje unapotaka wewe?
Mimi
Sogea.
yaani za siku mwenyewe umeamka ni na furaha zako, lakini mtu akakupa msiba sio kupona marehemu.
Unamaanisha nini kuongea hivi?
Si nimekuwa hapa naenda kwa rafiki yangu, sija hata fika mzee nyumba.
Ndio.
Bahati njoo, naenda, najua mtu mzima yule anaenda kunituma.
Ndio.
Nafika kwake ananiambia, oh Bahati, mimi unajua nakupenda, yaani kwenye hichi kijiji wewe ndo mzuri peke yako, yaani nakupenda na nipo tayari kukuoa, nitakukabidhi mali zangu zote unazoona nazo na mamako nitamfuata.
Mzee nyumba kaongea maneno hayo?
Mama.
Hivyo huyu mzee ana akili kweli? Eh? Hivyo kwa nini anataka kutia nuksi mwanangu? Wakati mtoto mdogo hivyo ujana wake kala na nani mpaka sasa hivi wewe anataka kupasha. Au anatafuta mtu wa kumkalia aida yule mzee. Wake zake wote wamemfia. Kwa hiyo sasa hivi anatafuta kumkalia aida, si ndo maana yake? Sasa nakwambiaje mwanangu, sio na wasiwasi. Namfuata ule mzee. Yaani namfuata huko, ngoja nimalize kazi yangu hapa. Atanijua mimi nani? Hivyo ule mzee ana akili gani huyu? Kwa kitu gani hasa alichokuwa nacho yeye?
Yaani hata sielewi, yaani yupo serious tena mama, unajua aniambiaje? Yaani kuanzia leo hii ukinyanyua mguu wako hapa, chochote utachohitaji nifuate mimi, usimsumbue mama yako.
Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Kwa yale mashamba mawili yaliyokuwa kule mbali kule. Kwanza hayana mikorosho wala minazi. Yule mpumbavu kweli yule. Wewe nisubiri nakwambia, ngoja nimalize kazi yangu hapa. Namfuata huko huko. Anijui yule naona. Anijui kabisa. Subiri, nitamuonyesha kama mimi nani. Hata kukuletea nuksi mwanangu kwa sababu gani?
Sawa, mimi nipo ndani, maana hata sitoki tena.
Haya nenda. Mimi ngoja nimalize hii kazi kwanza nifanye usafi hapa. Hivyo mzee na matatizo gani yule? Yaani yule mzee tangu amemfia wake zake basi naona akili zake zote zimefeli. Pumbavu zake yule. Mtu mzima hana hata akili. Kumuoa mwanangu kwa kitu gani alichokuwa nao pale? Hana kitu gani?
Vipi mrembo, mbona umechelewa sana?
Sijachelewa kweli, nilikopo nakuja, lakini nilipofika pale njiani mzee nyumba akaniita. Mimi nikajua labda anataka kunituma, kumbe ananitaka.
Anakutaka
Ndio.
mzee nyumba huyu? Kwa hiyo umemjibu vipi sasa?
Sijamjibu kitu, bali tu nimerudi nikamwambia mama.
Na baada ya kumwambia mama yako amesemaje?
Mama alichosema yeye atamfuata.
Bahati, naomba uniambie ukweli. Hauna mahusiano na mzee nyumba kweli wewe?
Kumbuka kijiji chetu hichi ni kidogo. Unafanya asubuhi, jioni anajulikana. Unafanya jioni, asubuhi anajulikana. Nitafanyia wapi? Nakupenda mpenzi wangu.
Sikia kwamba kitu kimoja Bahati. Unajua mimi nakupenda sana. Akili yangu yote ipo kwako wewe. Sasa unavyosema kwamba mzee nyumba anakutaka, bado nakuwa na mashaka. Pengine una mahusiano na mzee nyumba. Kama unipendi bora uniambie mapema.
Sitakuwa nipotezea muda wangu bure.
Mtereko, ina maana bado huniamini tu kwa hichi ninachokwambia?
Siamini bado na mashaka na wewe.
Unataka nifanyeje ili uamini?
Inawezekana Bahati ukawa unanisaliti wewe.
Mtereko, sina mwanaume mwingine zaidi yako wewe, sina na haitokuja kutokea. Wewe mwenyewe unajua kama ninakupenda.
Sikia nikwambie. Vipo vya kushare lakini sio mapenzi. Nakupenda sana Bahati. Sihitaji uwe na mwanamume yote yule katika hichi kijiji. Sasa leo hii unavyoniambia kuhusu mzee nyumba, kikweli moyo wangu unaenda mbio sana.
Mtereko, mimi mwenyewe nakupenda kama unavyonipenda wewe.
Bahati, kaa ukijua wewe ni kisima cha mfalme. Haruhusiwi mtu yoyote kutia kata yake, maana atachafua ya maji, itakuwa machafu.
Nalielewa hilo mpenzi wangu, na ndio maana kila kitu unachoniambia nazingatia, na hata wewe mwenyewe si unaona nakuzingatia.
Mama Bahati, nisikilize kwa makini. Hii nimekuja hapa ni mara ya mwisho, sitokuja tena nyumbani kwako kukubembeleza wewe katu abadan. Ingalau wewe ulikuja nyumbani kwangu ukatamba sana, ukachonga sana, ukacheza sana pale. Ninahitaji binti yako awe mwandani wangu, nimuoe awe mke wangu wa ndani. Nikisikia au kama hutakataa, mama, mama, dunia ardhi inakuita chini, kaburi inakuita chini. Kitendo nitakachokufanyia hutokisahau katika dunia hii toka ulipozaliwa baba yako na mama yako. Sawa? Nahitaji kuoa binti yako, lazima, sio yale.
Kwa taarifa yako, siwezi kuufungua moyo wangu nikamwezesha binti yangu ili akakae eda. Siwezi abadani. Hilo naomba ulielewe. Alafu kwanza hapa kijijini kwanza umemwona Bahati tu ndo wa kumuoa, si ndio? Mbona hapa kuna wasichana wengi tu hapa mtaani? Kwa nini umemng'ang'ania mwanangu? Ana nini? Eh? Ujana wako umekula na nani? Alafu sasa hivi mwanangu anataka kumpa shida kaka Eda. Kwa kipi haswa? Una kitu gani wewe hapo ulipo? Kuutwa unahangaika na misuli hapa mtaani. Kwa nini? Sasa kwa taarifa yako, unitishi kwa lolote. Unibabaishi, sikuogopi, nikwambie. Wewe unavyo wangu unamtegemea Mungu na mimi pia namtegemea Mungu. Kwa hiyo sikuogopi kwa chochote, sikuogopi kwa mchana wala kwa usiku, kwa taarifa yako. Yaani mimi ndo naongea. Mimi ndo mama Bahati mwenyewe, kwa taarifa yako kama ulikuwa unijue. Huwezi ukanitisha kwa chochote unavyoniona hapa. Mimi hapa. Eti mwanangu ukamweke Eda kwa sababu zipi kwanza? Binti mdogo kama hivi. Eh? Kwa nini? Usitake kunitishia wewe mpumbavu.
Pumbavu. Kuna siku wanakula nyama ya mbavu.
Mbona hivyo mama?
Mama, shikamoo.
Marahaba. Mtereko, kama unampenda mwanangu, basi naomba uje umtolee barua tafadhali, kwa sababu mimi ni mtu mzima, alafu nishaona kabisa hapa kuna kitu ambacho litatokea. Kwa hiyo kabla litatokea hivyo, naomba tayari uwe mwanangu ameshaolewa. Sijui unanielewa? Au umekuja tu hapa kwa ajili ya kumchezea chezea mwanangu tu bila sababu yoyote, si ndio?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kikweli mamangu hauko mbali na ukweli. Labda tu nikwambie kitu kimoja mama. Nampenda sana mwanao. Nampenda sana Bahati. Na katika hichi kijiji hakuna mwanamke yoyote ambaye naweza nikamfananisha na binti yako. Bahati nampenda. Bahati ndio sakafu ya moyo wangu. Na umechelewa kidogo sana. Hapo ulipotukuta mimi na Bahati tulikuwa tunapanga mipango hiyo hiyo ya kuhusu kufunga ndoa. Kwa hiyo mamangu, nikuahidi kitu kimoja. Nikitoka hapa nenda kuongea na wazazi wangu, ili tuanze kufanya mchakato kuleta hiyo barua. Siko hapa kwa ajili ya kumchezea mtoto wako Bahati. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mimi na Bahati tunafunga ndoa mama.
Sawa, sasa kama kweli una nia ya kumuoa mwanangu, naomba kawaambie wazee wako walete barua hapa ya uchumba. Tena naomba haraka sana. Yaani hiyo sio ya kuchelewesha. Sijui umenielewa? Hivyo naomba uondoke.
Mama, mbona upo hivyo? Yaani leo umekuja umepanda.
Hapana Bahati. Mama iko sahihi sana. Mama iko sahihi. Mama ni mtu mzima, anafahamu kila kitu. Kwa hiyo mama alivyoongea hivi, kuna kitu amekiona mbele yetu, na ndio maana ameongea mambo kama haya. Kwa hiyo huu sio muda kumlaumu mama. Mama iko sahihi sana. Mamangu, mimi nikutoe hofu. Kama nilivyokuambia hapo awali, nikitoka hapa tu nienda kuongea na wazazi wangu ili tuanze kufanya mchakato wa kuleta hiyo barua.
Sawa. Naomba ujitahidi.
Basi mamangu, mimi sina mengi. Mimi naomba niwaache, mbaki salama.
Hamna shida.
Sawa basi baadaye.
Haya.
Ah, vipi mama uko ulipotoka? Maana hivyo ulivyokuja, yaani umekuja umepanda hivi hadi umenitia pressure hapa nilipo.
Huko niache kama nilivyo. Yaani naomba tu niache, ya nini uniache kama unavyoniona mwanangu.
Amekuumiza?
Mimi nani hapa kijijini wa kuniumiza? Yaani sijamuona kijiji hiki mtu kuniumiza mimi. Anaanzaje mwanangu kuniumiza mimi jamani, yake ya Mungu? Hapa hapana. Hamna wa kunichezea mimi kijiji hiki. Hayupo. Sijamuona kabisa.
Sawa mama, ila si umemdhibiti hata nisumbua tena.
Anaanzaje tena kukusumbua wewe? Yaani na wewe unataka uwe kama mimi, uwe ngangali, sio mtu yoyote yani anakuchezea chezea tu. Yaani uwe kama mimi mama yako. Hamna mtu wa kushikashika ovyo.
Prrr, cha! Mali mangana, mali kisadeko. Endiketa nyanya dibleti bwanula gebox na nasi kichogo mkuku kibini tumbo onipua matali vidole vya mtu usiku wa manane wanga 10. Huyo kiumbe atakayetoka hapa na kutuma mara moja kwa yeyote yule atakayetaka kwenda kumtolea barua Bahati, Kumchumbia Bahati, kumuoa Bahati, ukamdhuru mara moja. Sitaki mchezo. Usione huruma na kutuma kazi nzito kwenda kufanya. Nenda. Nenda. Utakwenda kumzuru yeyote, usiogope. Hata kama mnyama, nenda kamzuru. Pita. Pita. Nenda. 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 Nenda.
Mtereko, vipi sasa kuhusu ile swala la barua, mbona kimya?
Kuhusu barua ile swali liko pale pale, akijabadilika kitu.
Kama hakujabadilika kitu, mbona sioni chochote yani nyumbani, labda mama kuniambia kesho kesho kutwa. Vipi, mbona upo kimya sana?
Nimeshawaambia nyumbani na amesema kila kitu niachie wao.
Mzee nyumba bado ananisumbua kama nilivyokuambia. Na hata ile juzi ulivyokuja, mama alivyokuja pale nyumbani akakwambia uende kwenu ukaseme kuhusu barua, ilikuwa anatoka kwa mzee nyumba kugombana naye kuhusu mimi. Yaani yupo serious na amepania kabisa kuwa na mimi.
Pole sana kwa hilo mpenzi wangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kiko pale pale. Nimeshamwambia dada na amesema kila kitu nimwachie yeye. Unajua mimi na yeye tukija kuoana, hii ndio itakuwa ndoa yangu ya kwanza. Kwa hiyo tusifanye mambo kimya kimya. Kwa hiyo dadangu anataka afanye shughuli kubwa, yaani kijiji kizima kipate habari. Kila mtu ajue kama Mtereko anaoa, anamuoa Bahati.
Mtereko mpenzi wangu, ukisema hayo mambo sijui ya sherehe sijui ya nini, hizo sherehe za sasa hivi tu kidigitali. Mbona zamani wazazi wetu walikuwa mtu anafunikwa tu kanga, mume anakuja anaolewa, biashara imeisha. Mtu anaambia tu acha vyombo hapo, anaenda kaa ndani anaolewa. Iweje sisi? Mimi nataka hata leo jioni nitaenda kuongea na huyo wifi. Hata leo jioni mimi nataka hiyo ndoa. Yule mzee yupo serious mzee. Oh, mjui yule mzee?
Sawa, atakuelewa. Lakini Bahati mpenzi wangu, tukifanya harusi yetu kimya kimya hivi, unajua kwamba hakuna mtu yoyote atakayejua kama mimi naye tumeshafunga ndoa. Lazima tufanye shughuli yetu kwa ukubwa, lazima tufanye sherehe kubwa, kila mtu ajue katika hichi kijiji kwamba Mtereko na Bahati wamefunga ndoa na kweli walikuwa wanapendana. Kwa hiyo tusifanye kimya kimya mpenzi wangu, lazima tufanye sherehe. Hata huyo huyo mzee ambaye anakufuatilia wewe, nataka apate habari.
Teko, mimi nitaenda kuongea na wifi ili tuelewane, kwa sababu mkitaka sherehe eti watu wajue, wewe unaoa kwa ajili ya watu au kwa ajili yangu mimi? Tunaona mimi na wewe, hao watu wamefuata nini? Watu wajue ili iweje? Sasa sikia nikwambie, nikitoka hapa naenda kuongea na huyo wifi. Ataki asitaki, hiyo ndio ifungwe hata leo jioni. Mimi sitaki kuzembea zembea, nakupenda bwana. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nakupenda pia Bahati wangu.
Kweli.
Yeah. Dada, hapa nilipo nimechanganyikiwa sana. Yaani hata sijui nifanye nini. Nilienda kwa Bahati. Tumeongea mengi sana mimi na Bahati kuhusu mapenzi yetu. Baada ya muda mfupi alitokea mama yake. Na mama yake alikuwa mkali sana juu yangu. Lakini ule ukali wake haukuwa mbaya. Maana alikuwa ananiuliza kwamba kama kweli nampenda binti yake na ninamhitaji, basi nimtolee barua. Na ukizingatia mimi mdogo wako sina mbele, sina nyuma. Yaani sina chochote kile. Nadhani wewe mwenyewe unifahamu vizuri. Sina kitu mdogo wako. Hapa nilipo mimi naemea gesi tu. Sasa dada yangu ananisaidiaje katika hili?
Unajua kama sasa hivi dadako na hali ngumu. Yaani na hali ngumu mdogo wangu. Yaani na hali ngumu vibaya mno.
Ila sasa da,
Sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako wewe. Naomba unisaidie dadangu. Maana ukinisaidia mimi Bahati naweza nikafunga naye ndoa. Lakini usiponisaidia katika hili, nimeshamkosa Bahati wangu dada. Mimi Bahati nampenda, nampenda sana Bahati. Naomba unistiri katika hili dadangu.
najua mdogo wangu, najua na najua ni tuko hao wawili tu, mimi na wewe. Ila hapa mdogo wangu nikikwambia ndani nina laki hiyo moja tu, na hiyo hela mimi niliweka kwa ajili ya mbegu. Si umeona hali ya hewa hiyo? Sasa hapa mimi mdogo wangu tu nitakusaidiaje? Ila sawa, maana tuko sisi wenyewe tu wawili, maana nikosa kukusaidia wewe awaze wetu kwa lipo. Sasa sikiliza, nenda ndani pale ukutani pale kuna kile kipochi changu, kachukua elfu hizo 30,000 tu, si umenielewa?
Sawa.
Vipi, umeiona?
Nimeiona. Mimi nasubiri hapa kikucha tu kesho asubuhi. Naenda kumtafuta yule mshenga wangu ili ipeleke barua.
Basi usiende kuifanya tena mambo mengine tena. Sasa hivi ungeenda kumtafuta usiku ili asubuhi ajue kupeleka nini hiyo barua asubuhi tu na mapema.
Sawa dada, basi mimi nitafanya kesho asubuhi.
Vipi?
Mguu dada.
Awe na mguu tumekaa hapa sasa hivi umenyanyuka umeenda vipi?
Kuna kitu kiligonga dada.
Wapi?
Hapa.
Nani basi?
Dada.
Wewe.
Mguu dada.
Wewe. Vipi tena jamani?
Dada.
Kaka. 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 Kaka.
Vipi? Mama, huwezi amini Mtereko amekufa mama.
Amefariki?
Ndiyo mama.
Alikuwa anaumwa nini?
Mama, mimi mwenyewe hata sielewi. Mama, nampenda sana Mtereko. Mama, twende, anaweza akaamka mama.
Hawezi kuamka.
Mama, nampenda. Mama, twende mama. Mama anaweza akaamka, mpenzi wangu nampenda mama.
Hana. Hawezi.
Sasa wewe, si nimekuambia ni ruksa, tafuta popote nikupelekee posa uoe. Si nimekuambia hivyo? Lakini nilichokataa mimi kulazimisha kwenda kuoa pale, kwenda kumuoa Bahati. Nimekwambia si rahisi mimi kukupeleka sehemu ambapo unajua wazi unaenda kufa.
Ina maana kaka, imefikia wakati tunachaguliana mwanamke wa kuoa, si ndio? Anayeoa ni mimi au wewe?
Mimi nakwambia kitu kimoja kama ndugu yangu, sio mara moja, sio mara mbili, nimeshuhudia watu wakifa. Sasa mimi sipo tayari ndugu wanione mbaya kwa kupeleka wewe mdogo wangu, watasema nimekutoa kafara. Mimi ujinga huo sitaki. Narudia tena, ujinga huo sitaki.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ile ndio sehemu sahihi ya kuoa. Ile ndio sehemu ambayo mimi nimeichagua na sio kwingineko.
Stop. Sasa tafuta mshenga mwingine, tafuta mshenga akuozeshe, sio mimi. Siwezi nikachukua jukumu la kuchukua wewe kukupeleka pale afu ukafe, ndugu wote wanilaumu mimi. Mimi siwezi nikafanya mambo ya kichenzi kama hayo.
Sikiliza, sikiliza. Kama wewe ndo kakaangu mimi, wewe ndo utakuwa mshenga. Baba yetu yuko wapi? Mama yetu yuko wapi? Mimi leo naogopa kufa. Mimi naogopa kufa. Wewe ndo kakaangu na wewe ndo utaenda. Lifikirie hilo.
Sasa sikiza, Utaenda mwenyewe. Mimi nimekuja hapa leo ni kama kujitoa muhanga, kwa sababu kuna ugomvi kidogo kati yangu mimi na mdogo wangu. Kila siku alikuwa ananiforce nije hapa, lakini mimi nilikuwa nakataa. Ila nina sababu, sio bure. Lengo lake yeye alitaka aje kumposa mwanao, na hii ni kutokana na kauli ya mzee wetu marehemu. Alisema mwende sehemu yoyote wanangu, mji wowote, lakini pindi mmoja wenu atakapotaka kuoa basi arudi kwenye chimbuko lake. Kwa hiyo mdogo wangu amerudi hapa kwenye chimbuko lake na anataka kuposa. Lakini tatizo liko wapi? Sehemu yenyewe anataka kuposa ambapo ndo kwako, anamhitaji Bahati. Ila mimi nasema vipi? Mwanao anajulikana hapa mtaani au hapa kijijini kwamba kwa kila mtu atakayemuoa lazima afariki. Sasa mimi nilikuwa nakuuliza, unahakikisha vipi maisha ya mdogo wangu kama atakuwa salama iwapo atamuoa mwanao?
Yaani hapo kusema kukuhakikishia mimi, yani kusema eti mimi ndo nikuhakikishie wewe uhai wa ndugu yako, utakuwa namkosea Mungu. Kwa sababu mimi binafsi sio mtu wa jiroho. Na Bahati pia sio dhahiri yule. Ile ihali tu yani imejitokeza tu na hatujui imetokea wapi. Kwa hiyo unavyoniambia eti nikuhakikishie usalama wa ndugu yako, kwa kweli itakuwa vigumu mimi yani kujua. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi naumia sana swala hili la mwanangu. Kwa sababu kila mwanamume akimpata anafariki. Mwanangu kila anapokanyaga akipata anafariki. Kwa hiyo mimi mwenyewe naumia sana. Na najitahidi kumuomba Mungu hii swala liishe mwanangu, na sijui ni tatizo gani ambalo lilomkuta mwanangu. Yaani sijajua. Kwa hiyo kwa kweli itakuwa mnafiki nikisema eti nimuhakikishie ndugu yako usalama wake. Sio kweli kaka.
Sawa, mimi niseme tu kitu kimoja, tumwachie Mungu kwa sababu Mungu ana makusudio yake. Yeye ndo anayeua kama ulivyosema, na yeye ndo anayehuisha, kwa maana kwamba anayesababisha mtu awe hai. Haya tuyafanye yote ya Mungu. Mimi nitamleta mdogo wangu hapa kuja kuposa kwako.
Basi sawa, heri. Mimi sina shida yoyote. Leteni tu barua jamani.
Sawa, acha mimi nikuache.
Sawa.
Mungu akipenda mambo yangu nikiaweka sawa, muda wote utatuona.
Karibuni jamani.
Haya basi sawa.
Karibuni sana.
Haya sawa.
Huu mtihani kweli huu jamani. Yaani mtihani wenyewe sio, yaani sijui wa darasa la ngapi sijui.
Mama Bahati, ni kama ahadi yangu niliyoahidi, naona leo nimeona niitekeleze. Nimekuja na mtu rasmi ambaye ndo mlengwa. Maana mtu hauwezi tu kaambiwa bwana kuna mtu anataka kumposa mwanao, we mwenyewe hujamuona. Mwisho wa siku unamuona mtu sura zake kama wachezaji wa timu fulani. Sasa vizuri umuone mwenyewe, na nikaona leo iwe kama siku rasmi nimlete. Ni huyu mdogo wangu anaitwa Saidi. Kama ulisikia ndo ananilazimisha nije kumposea. Leo nimeona ngoja sasa wakakuone ili chochote ulichokuwa nacho na wewe uongee, maana ni kumpa mtu uhuru.
Sawa, nimekuelewa. Karibu sana babangu. Ila ninachokuomba sana babangu, kama kweli umempenda Bahati, basi naomba usikilize maneno hapa kijijini.
Asante.
Hapa kijijini baba, kuna maneno hapa ya ufukufuku hapa. Usione kijiji kidogo hiki. Kuna maneno, lakini haya maneno yote mimi nayajua haya.
Kwa sababu mwanangu ana bahati sana ya kupata wachumba. Watoto wao wapo tu majumbani humu, hawapati wachumba wala nini. Kwa hiyo wana maneno ya husda, wanachuki watu hapa kijijini. Acha. Kwa hiyo mwanangu, kama kweli una moyo umempenda binti yangu Bahati, naomba uje tu muoe. Yaani usimsikilize mtu yeyote yule. Yaani hapa muone mtoto mdogo ana maneno kama mtu mzima, au watu wazima wenyewe ukiwaona tu mama usiseme, lakini yote kwa sababu ya choyo. Mwanangu ana bahati kama jina lake la Bahati. Kwa hiyo roho zinawauma baba, zinawauma. Unajua zinawauma. Wewe mwanangu usiwe na wasiwasi. Lete barua, ndoa ipite, umchukue Bahati. Haki ya Mungu, yani mimi siku hiyo yani sipati picha. Mama, yani nitanenepa hapa, nitakuwa mara mbili yake. Yaani mama, yani vigelegele kama vyote. Mbona siku hiyo itakuwa yani huu mtaa huu tafunga mtaa. Mimi ndo mama Bahati mama. Mbona utanikoma? Yaani nitawaziba midomo hapa wote hawa. Wote nawaziba midomo yao. Mimi ndo mama Bahati. Kwa hiyo baba, fanya mambo, mimi niko radhi mama Bahati mimi.
Mama, kuhusu swala hilo wewe ondoa shaka. Kwa sababu imagine kama hili swala mimi nimelilizia na nimekutana na binti yako, Bahati ikamdondokea kwa sababu nimemchagua yeye. Sasa nilivyofikia hili swala nikamona kakaangu, nikamwambia kaka, kuna binti nimempenda nahitaji kumuoa. Akaniuliza yupi huyo? Nikamwelezea anaitwa Bahati na anaishi sehemu fulani. Akaniambia we, huyo ndio mwanamke ambaye mimi nimemchagua. Sasa kama wewe utakuwa na binti mwingine, huyo ni wa kwako wewe. Umeona? Na kuomba unisikilize. Hii ni kwa sababu tu vile baba alivyotuelekeza, tukitaka kuoa tuje tuoe nyumbani. Sasa nimekuja kuoa nyumbani, nimekutana na binti ambaye nampenda, unaweka vikwazo, unamuoa wewe. Tumebishana sana pale nyumbani. Nikaona haina tabu, ni kakaangu, nikaondoka nikaenda kijiweni. Huko kijiweni nako hivyo hivyo. Nimejaribu kumuelezea rafiki yangu, bwana, kuna binti nimempenda nataka nimuoe. Wamecheka sana. Wewe hujui lolote kuhusu huyo binti. Nikamwambia sasa mimi ndo namtaka, mnamtaka nyie? Kama mnamtaka nyie kamuoeni, nyie hamumuwezi basi niacheni mimi. Umeona? Tumebishana sana, nikaona isiwe tabu. Kwa sababu mimi ndo ni mgeni hapa kijijini. Kwa hivyo ngoja niwacheki wazee wa busara. Nimemuona mzee mmoja, nimeongea naye vizuri, lakini bado pia hivyo hivyo ameweka pingamizi. Amenithibitishia kabisa kwamba yule binti, wewe kama unataka ufanye hivyo ambavyo unataka, fanya, sisi tunakuacha. Lakini hauchukui hata siku mbili. Umenisikia mama?
Ndio, si
Lakini sasa kwa sababu mapenzi yangu mimi amemchagua yule binti, moyo wangu umemchagua yule. Sina tena la kufanya kingine kwenda kwa mtu mwingine. Ni heri nifie kwa huyo binti ambaye mimi nimemchagua. Litakalo kuwa na liwe.
inshallah mwanangu, tuombe uzima.
Basi sie tusichukue muda mwingi sana, maana mimi ndo mshenga mwenyewe wa hilo jambo. Ehe, mimi ndo mshenga ambaye tukiondoka leo ukiniona tena kwenye mji wako basi ujue ninaleta barua kwa ajili ya posa ya mwanao.
Sawa, hamna shida jamani.
Sitakuja tena na maneno matupu, maana maneno matupu hayawezi yakaangusha nyumba.
Inshallah, inshallah, tuombe uzima.
Mkwe wetu huyo.
Sawa, karibuni jamani.
Mkwe.
Karibuni.
Basi sawa.
Bahati, ndio hivyo. Wewe, mimi nilikwambiaje kwani? Nilikwambia usiende kisimani wala kukata kuni. Sasa imekuwaje umeondoka? Wakati nimekwambia kabisa yule mchumba anakuja leo na mshenga. Sasa imekuwaje umeondoka? Halafu umeenda umekaa wewe, umeona kabisa sasa hivi muda huu watakuwa washaondoka ndo unajirudisha hapa. Maana yake nini?
Hivi mama, ni mara ngapi nakwambia kuhusu wachumba? Mimi sitaki kuolewa mama, sishakwambia kama mimi sitaki kuolewa. Kwa nini kila mchumba anakuja hapa nyumbani akinichumbia tu anakufa? Kila mchumba anakufa, kila mchumba anakufa. Sitaki tena mama. Kwa nini niue vijana wa watu?
Wewe maneno hayo unamwambia nani kwa? Alafu kila mtu anataka kukuoa anakufa. Kwa hiyo wewe ndio unaotoa watu roho, si ndio maana yake?
Kama mimi sitoi watu roho, mbona wengine wameolewa wanaume zao hawafi? Iweje mimi tu nikitolewa tu barua mwanaume afe? Nina nini mama mimi?
Wewe mwanangu una bahati kama jina lako, na ndio maana watu wanakuchumbia. Sasa kwa nini jiulize, hawa majumbani mbona wanawaona, mbona hawawachumbii? Kwa nini wanakuja kukuchumbia wewe? Ujue Mungu hapa ana makusudi yako, unalijua hilo?
Mimi sitaki kujua Mungu ana makusudio au hana makusudio. Kikubwa tu ninachokwambia, sitaki kuolewa. Na huyo alokuja, mnaomba tu mwambie kama mwanangu hataki kuolewa. Sitaki kuolewa. Kwa nini iwe mimi?
Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo naongea, mimi ndo mama Bahati. Wewe utaolewa na wewe mwanamme. Sijui unanielewa?
Wewe mama Bahati, mimi ndiyo Bahati. Sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa. Yaani wewe mchumba, naomba tu umsisitishie. Sitaki. Na kama wewe utaendelea, mtafutie mwanamke mwingine aoe. Lakini kwa mimi sitaki hilo jambo, yani silitaki.
Yaani mimi simtafute mwanamke mwingine kwa sababu yule amekuja kukuchumbia wewe Bahati. Kwa hiyo utaolewa.
Mama, mimi sikuelewi.
Nani nakwambiaje, kama wewe nimekuzaa mimi, haki ya Mungu unaolewa. Wewe usinifanyie hivyo mimi we. Yaani wewe mwili sasa unataka kunipanda kichwani kwa sababu unaona mwili sasa tunafanana unene, si ndio maana yake? Pumbavu wewe. Mimi nataka nifunge mtaa hapa pote hapa, nataka wajue kabisa kama Bahati anaozesha mtoto wake leo. Halafu wewe eti oh sitaki, wanakufa. Wewe ndio unawaua wao. Na kwa nini wanajileta wenyewe hapa? Jinga sana wewe.
Uko sawa sawa kwenye akili yako binti? Mbona unafanya kazi bibie bila hata kuwa na panga? Huwezi kujiumiza.
Haikuhusu.
La kushangaza, wewe unatafuta kuni hapa baada ya kwenda kushughulika na msiba wa mamako, ni kweli?
Mamangu?
Hey!
Mamangu mimi nimemwacha mzima nyumbani.
Mwacha mzima nyumbani eh?
Hey.
Nenda kamtizame, kamuwai, akupe mkono wa heri na mkono wa mwisho. Bado utakimbia kama kifaru cha jeshi.
Yaani nakumbuka jana tumekuwa naye hapa tukiwa tuna furaha mimi na mdogo wangu, na tumeongea mambo mengi kuhusu mwanawe. Lakini leo nakuja kuambiwa taarifa mama yake Bahati amefariki ghafla. Hapana, inauma sana ukifikiria, inauma. Maana ni msiba wa ghafla. Kitu chochote cha ghafla kinauma mdogo wangu. Lakini nasema hatuna jinsi, inabidi tukubali matokeo. Tukubali matokeo.
Unajua sio rahisi kusema kwamba tumwachie Mungu. Ili hali mpendo wetu ni juzi tu tumetoka kumuona hapa akiwa na afya njema kabisa. Leo hii ghafla tu unaambiwa kwamba ameshatutoka.
Kama angekuwa mgonjwa alafu sisi tumedharau juu ya ugonjwa wake, hii ingekuwa sawa kweli, sisi ni wazembe. Maana kwa nini tusimchukue tumpeleke hospitali? Lakini ni ghafla tunaambiwa kifo. Tutafanya nini baada ya kifo?
Maana yake kwamba baada ya kifo tena hakuna kilichokuwa mbele, na si vizuri kulaumiana. Maana yake tunajua inachoma sana, inauma sana, lakini haina jinsi. Mimi narudia tena, hapa ni kukubali kwamba Mungu amefanya yake. Sisi binadamu ni dhaifu tu, hatuna chochote juu yake. Analoamua yeye hakuna atakayepinga.
Analolipanga Mungu siku zote hawezi kulipangua, na Mungu anafanya hivyo kwa sababu haujui Mungu akuepusha na nini, maana Mungu ndo mjuaji wa kila kitu.
Mimi nadhani unasema hivyo ni kwa sababu hili jambo haijakukuta wewe. Ungekuwa unahisi ni kiasi gani uchungu ambao mimi naupata, usingeweza kusema hivyo.
Habari dada? Njema.
Nasikia mnamuita Bahati.
Tulikuwa tunamhitaji Bahati ili tujue kuna nini kinaendelea, maana hapa tupo wazee ndo wote wameenda, na nimetuma kijana akawaite mashambani, wazee wote wapo mashambani.
Kweli. Ila hali ya Bahati kwa kweli ni mbaya sana. Yaani Bahati humo ndani kila saa anazimia toka apate taarifa ya msiba mama.
Je, jambo kubwa na yule bado binti mdogo. Sisi hapa kikubwa tulichokuwa tunauliza kwamba taratibu zipoje za mazishi,
Tulimpigia simu mjomba wake, badala ya kupigwa simu alivyoelezwa yupo njiani anakuja. Ila kwa hiyo hapa tunamsubiria yeye, atapofika tutajua tunazika lini na saa ngapi.
lakini kubwa kabisa naye dada, hiki kifo ni cha ghafla sana. Unajua sisi jana hapa tulikuja, nilikuja na huyu mdogo wangu kwa lengo la kumpa taarifa kwamba anataka kumposa mwanawe, na alikuwa na afya njema tu, alipiga paka vigeregere hapa. Leo asubuhi tunasikia mwenzetu amefariki. Kwa dondoo ulizopata, tatizo ni nini?
Yaani kwa jinsi alivyonihadisia Bahati kwamba alikuwa yupo kwenye kuni nyuma ya nyumba yao, ghafla akatokewa na mzee nyumba. Unamfahamu mzee nyumba? Alipotokewa na mzee nyumba akamwambia Bahati kwamba yaani wewe unahangaika kukata kuni badala ya kuandaa mazishi ya mama yako. Bahati akawa, mazishi? Mazishi gani? Ina maana unielewi ninachokiongea? Unahangaika tu kukata na kuni, nimekwambia baada ya kuandaa mazishi ya mama yako, kaandae mazishi ya mama yako. Bahati akashangaa, mazishi ya mama wakati mama nilimwacha mzima. Ikabidi pale Bahati akimbia hadi nyumbani kwao. Akifika nyumbani kwao kweli anamkuta mama yake amefariki.
Hilo kweli tatizo. Ndio ninachosema mimi kwamba kama tutasema tuchunguze sana, tutamkufuru Mungu na tutawapa watu makosa, tutawapa watu ubaya. Msiba umetokea, inabidi tukubali matokeo, tukubali matokeo, tuangalie yajayo. Ndio kama hivyo nimesema, kwa muda huo tutakaomsubiri kaka yake, najua wazi itakuwa na wazee tayari washatoka mashambani, washakuja, tutajua kitakachoendelea. Basi sawa, sisi acha tuendelee tukae hapa. Najua huyu kijana niliyomtuma huko atarudi na japo wawili watatu wazee, tuje hapa tushauriane sisi kama kijiji tunamsaidiaje huyu binti.
Sawa, hamna shida. Pia tutaendelea kula.
Haya, haya, haya.
Msiba ndio ulishaisha. Tunashukuru Mungu kwanza tumemaliza salama hili jambo. Dada yetu kwa alipo apumzike salama. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Lakini pia kinachofuata hapa ni kuangalia ratiba nyingine inaendaje. Mwanangu, wewe ushakuwa mtu mzima na sasa hivi upo katika majonzi, upo katika huzuni. Unachotakiwa sasa hivi ni kuolewa. Upaswi tena kuendelea kukaa hapa. Alafu isitoshe, mimi siwezi kuendelea kuishi hapa siku zote. Mimi na familia yangu, nina watoto wangu, pia nina mume wangu ananihitaji. Hivyo natakiwa nirudi kwangu.
Mamdogo, kusema ukweli, mi kuolewa siwezi kuolewa. Nina nuksi sana katika hichi kijiji mamdogo. We hujui tu. Kila mwanaume anokuja kunichumbia mimi lazima afe.
Kwa nini nione haya matukio na kwa nini yatokee tu kwangu? Kila mwanaume afe. Huoni kama mimi hapo nina nuksi? Kwa jambo la kuolewa, kusema ukweli, sipo tayari.
Mwanangu, kwa nini usiolewe? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa hata mama yako umemuua wewe?
Simaanishi hivyo.
Ila
Mimi kila ninapopita mamdogo, na mtoto yule akichumbiwa mwanaume anakufa, mtoto yule akichumbiwa mwanaume anakufa. Mamdogo, huoni hapo kama mimi nina nuksi? Kwa nini siwe kwa wengine? Kuna wasichana wangapi hapa vijijini? Mbona wanaolewa wenzangu na hayatokei maajabu kama haya kwangu? Wewe ushangai hapo.
Usitaki kujiona kuwa kama vile ni mtu mwenye nuksi. Sawa? Afu usitaki kuniambia kuwa oh, sitaki kuolewa. Wewe ni mkubwa. Alafu ukiangalia sasa hivi upo katika huzuni, una majonzi, una simanzi, mama yako amefariki. Ni nani atakayeendelea kukufuta machozi hapa nyumbani? Eh? Kama sio mume wako atakaye kuja kukuoa, ni nani mwingine? Mimi sitaendelea kukaa hapa kwenu. Na mimi nitatakiwa nirudi kwangu. Ndio maana nimekushauri kuwa unatakiwa uolewe, utoke hapa nyumbani. Huyu atakaye kuoa ndio atakuwa mfariji wako, mbadala wa mama yako.
Mamdogo, sawa, mimi nimekuelewa. Kama itawezekana, mimi mbona nipo tayari, tujaribu.
Hivi ninavyokuambia, nitatoka hapa, nitaenda kumwambia huyo mchumba wako aje akutolee barua, afate prosesi na mahali itolewe, aweze kukuoa. Hutaendelea kukaa hapa.
Sawa mamdogo, mimi nimekuelewa.
Vizuri kama umenielewa.
Saidi, mimi nimekuita. Nimekubali lile ombi lako la kuoana mimi na wewe. Kwa sababu nimekaa na mamdogo, nimeongea naye, nimeona tu haina jinsi ya kuoana mimi na wewe. Maana kila ndugu yangu ananipinga kuhusu kuachana na wewe. Na isitoshe ananikazania sana, ananiambia kwa sasa hivi nipo mwenyewe. Kwa hiyo lazima niolewe, niwe na mtu wa kunifariji. Kwa hiyo nikaona hamna mwingine zaidi ya Saidi. Ila Saidi, mi sio kama sikupendi, nakupenda na nimekubali kishingo upande,
Kwa nini unasita mwanangu?
kwa sababu wewe mwenyewe unajua kila anonichumbia mimi anakufa. Kwa hiyo nikaogopa na wewe kukupoteza.
Ah, wapi Bahati. Hizo ni ndoto tu. Unanipata vizuri? Mimi ombi langu kubwa lilikuwa ni wewe kunilizia tu. Unanipata vizuri? Ukilizia ombi langu, nilete barua, ndo furaha yangu. Haya mambo mengine ni ya kupita tu. Masuala ya kufa niachie mimi. Kwa hiyo unakufa wewe?
Sifi mimi Saidi, ila tambua uwepo wako ni mzuri sana kwa ndugu zako. Iwapo utapofariki kwa sababu yangu mimi, watu watazidi kunichukia. Hapa kwenye kila ninapopita nanyoshewa kidole.
Siogopi kufa wala siogopi magonjwa. Kwa sababu zawadi ya kwanza hapa duniani ni kuzaliwa, ya pili kufa. Sasa nitaogopaje kufa wakati kufa kunakuja? Mtu pekee ambaye anaweza kutoa uhai wangu mimi ni Mungu tu na sio kiumbe kingine chochote.
Sawa, mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Na nimeridhika pia kusikia hayo maneno yako kwamba upo tayari kwa mimi kwa shida na raha, kwa chochote kile kitachokukuta na kinachonikuta mimi. Ila tu yani hofu yangu bado, najiona kama ni mtu mwenye nuksi hapa kijijini.
Sikiliza Bahati, wewe ondoa wasiwasi. Kwanza mimi nikishakuoa tu hapa tunaondoka zetu mjini. Umenipata? Hakuna mtu yeyote ambaye atatoka hapa kijijini kuja kutusumbua mjini. Iwe mzee nani, iwe kijana wa nani. Unanipata vizuri? Wewe ondoa shaka. Kama umelizia, mimi kesho au kesho kutwa tunaleta barua, tunatoa mali, kisherehe kidogo, nduki.
Sawa, mimi nimeridhia. Leteni hiyo barua.
Hamna shida kama wenyewe mmekubaliana na jambo limesimama. Mimi sina tatizo, barua sishaandikwa bwana. Ilikuwa tuna sita sita kupeleka. Sio tatizo. Ila kwenye barua uweke mzigo. Sio unaenda tena narudi mara mbili mbili, maana huwa asomi mtu mmoja yeye. Wanakuwa wengi wengi. Sasa kwa ubaili wako uweke hela ndogo irudi.
Nimefurahi sana kama umeitikia huo wito. Kwa hiyo mimi natarajia hapo kidogo mkono wako.
Kikubwa maandalizi, lakini hii ni baada ya kupeleka barua kesho. Sababu hatutopeleka leo, tutapeleka kesho. Lakini tujiandae na mchele.
Mimi nitakuletea ng'ombe hapa. Sawa, kweli wa hali yangu mbaya. Nitaenda kununua buchani. Kwa swala la nyama niachie mimi. Ila tayarisha mchele kabisa kwa sababu mchele hauozi. Sawa? Ehe, hilo la kwanza. La pili, kesho tutatoka ndo tutaenda kupeleka barua ile. Sawa? Bahati! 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 Mdogo wangu hatunaye tena duniani.
Unasema?
Hayupo tena duniani.
Saidi
Amefariki.
imekuwaje kuwaje yani?
Usiku wa jana alitoka kwenda kujisaidia. Kwenda chooni alitumia kwenye pembezoni mwa nani wa makuti. Nikasikia ukelele mkubwa sana. Nilivyotoka nje nilimkuta amedondoka. Nilivyomchukua kumrudisha ndani, haikupita muda mdogo wangu akaiaga dunia.
Mungu wangu. Poleni. Poleni.
Cha ajabu mwili wake ulibadilika mpaka rangi.
Umebadilika rangi tena. Imekuwaje kuwaje mpaka ubadilike rangi?
Hapana, sielewi. Ila inauma sana.
Mamdogo, hicho kifo kilichomkuta Saidi ndio kama kilichomkuta Mtereko. Niliwaambia kama mimi nina nuksi, si niliwaambia mimi sitaki.
Mwanangu, mwanangu nyamaza. Hiyo ni mipango ya Mungu. Alafu usiseme kuwa una nuksi, hapana. Unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu, ndio siku yake imefika jamani. Nyamaza basi usilie.
Ukisema siku imefika, mimi hapana, sikubali. Amekufa mapema sana mdogo wangu. Hakika mdogo wangu ni mdogo sana. Ila hivi vifo nishavipatia maana. Kama nimevipatia maana, nachoahidi mimi kitu kimoja, kifo cha mdogo wangu kitatoka na mtu.
Una maana gani sasa kusema hivyo?
Mtanielewa tu, mimi naondoka.
Mipango ya Mungu mwanangu, usilie bwana, usilie.
Hamna mamdogo, hamna, nilikwambia.
Basi nyamaza, nyamaza.
Mamdogo, twende.
Hatuwezi kukurupuka tu kwenda, ndio kwanza katuletea taarifa ya msiba. Twende ndani, twende ndani kwanza, nyamaza. Twende ndani. Pole.
Hey. Niko huku.
Babu huyo.
Mrisho.
Shikamoo babu.
Hapa karibu.
Asante babu yangu.
Karibu.
Asante.
Bwana. Vipi bibi wako salama?
Bwana Bigwa wapo wazima kabisa.
Vipi kitoka jambo?
Kitogo yupo bwana, yupo na afya kajaa tele.
Yupo. Nashukuru bwana. Nashukuru. Karibu.
Haya, nipo babu.
Karibu sana.
Nimekuletea zile zawadi zako unazozipenda zile. Kuna ndobe humu, pelege humu, yani kila kitu humu kipo.
Bwana. Bwana maji kumbe uko wenzetu mabwawa yamejaa.
Yaani acha kabisa.
Tena hawa bwana tena umeniletea, yani nitajidai sana.
Si ndo mambo yako hayo na bada.
Karibu ndugu yangu.
Haya babu. Kabla hata ya kusahau sahau sasa nikwambie ile mada husika. Babu, unajua mimi ni mkubwa sasa. Na unakumbuka kipindi kile tumekuja na baba huku kusaidia saidia kazi za shamba. Sijui nisemeje. Kuna binti mimi nilimuona babu, nataka kuoa sasa.
Yaani vijana siku hizi bwana. Yaani unakuja mwenyewe hata hujamwambia mshenga wala hujatafutia mchumba, kuja kutafuta mwenyewe.
Mshenga babu sasa kuna mwingine temtafuta? Ni wewe mzee nyumba.
Sikuangushi, mimi ndio kazi yangu. Mimi unavyoniona hapa shughuli zangu zote hapa na umri huu wote ndio ilikuwa shughuli zangu, maharusi na maharusi yanafanyika hapa. Mimi ndio mshenga na ninaelewa vizuri.
Sawa. Sawa babu.
Kwa hiyo babu usiwe na shida.
Sijui fulani nilokuwa nayo niseme vipi? Maana sipati picha ya usiku mzee nyumba utavotamba.
Kwa hiyo huyu hapo unapajua hapa nyumba mchumba.
Awe mchumba napajua na ni lazima nikupeleke babu. Kwani utapajua?
Basi sawa.
Nataka nikufanyie kitu cha mshangao hivi.
Hakuna shida, mwanamume lijali, unapofikia wakati oa.
Na wakati ule silikuwa sina hivi vitu. Sasa babu hata wewe mwenyewe nakupita.
Kwa hiyo ulikuwa unategemea ndevu, leo uje kuoa.
Ndio mkubwa. Kweli kabisa babu yangu.
Alhamdulillah. Haya basi, vijana siku hizi wanasemaje? Mchuzi wa mbwa unyoa moto moto. Twende huko kumuona mchumba.
Hiyo haina shida babu yangu.
Nianze kazi mara moja.
Ngoja nikusaidie, najua umezeeka babu yangu.
Sio mzee wa kutisha na mimi mtu. Nafikiri
Wewe mzee nyumba hujacha mbwembwe zako.
ambwebwe anaacha mtu si mpaka anakufa.
Aisee, kama huyu jamaa yaani hivi hapa ilikuwa tunajifichaga sana hapa. Cheza cheza kombolela kwa huyu nani sijui huyu.
Huyo. Huyo alikuwa mjini.
Aisee, kwa mazingira yalivyobadilika babu. Sijui iko vipi. Hali imekuwa hali si hali ya kawaida ya zamani. Sasa kama pande hizi huku hizi. Hizi ndio ilikuwa ni mapori ya kutisha kabisa, mpaka unaniambia huku mida ya usiku nisipite pite huku. Aisee. Ndio babu. Unaona hata mananasi nayo si haba. Unaona hata maembe sasa. Babu, mimi naona hata haina haja ya kwenda sana mbali, maana sehemu yenyewe husika tumefika. Binti mwenyewe babu unayempenda na ninayetaka kumuoa anakaa nyumba ile pale. Ndio ile ile.
Ile
Ile ile babu. Babu vipi? Mbona umebadilika ghafla?
hujafikia wakati wa kuoa bado. Sawa? Hujafika wakati wa kuoa bado.
Babu. Huyu mzee sijui anazeeka vibaya. We mzee, mzee nyumba. Babu nisubiri. Mbona nashindwa kukuelewa babu yangu? Tumefika vizuri, nimekuelekeza ile nyumba, ajabu umekasirika na umenipiga. Hivi ni nini babu yangu?
Sababu ya kukupiga yule ni bibi yako mtarajiwa. Mimi wale nimepeleka posa. Uwezi ukaoa pale. Isitoshe, mjukuu wangu mimi nakupenda. Mimi yule binti nimeshamfanyia kafara zindiko kubwa. Kila anataka kuja pale kuoa hakikisha anakufa na washakufa watu. Sasa wewe ndugu wangu unataka kufa?
Hapana babu.
Na mimi ndugu wangu nakupenda.
Sitaki ufe. Kama una nia kweli ya kuoa, kutaka mchumba, basi wewe tafuta, mimi mchumba nitakuongezea fedha, fedha nitaongeza mwenyewe, ukaoe, wala kuna shida. Lakini achana na yule, yule ni wa kwangu mimi, mpenzi wangu ambaye atakuwa bibi yako, na usijaribu, jaribu kabisa, sawa?
Sawa babu.
Na ndio maana nikakufanyia vile. Wacha.
Sasa sijui itakuwaje hawa wazee wengine yani aisee. Kuna tatizo lipo kwenye mwili wako. Tena una tatizo kubwa Bahati. Nimetoka Bigwa, nimefikia kwa babu yangu mzee nyumba. Na nia yangu na lengo langu lote nifike kwenu nikuoe. Lakini mambo nilokutana nayo kwa babu siwezi hata nianze vipi kukuambia. Ila kwa kuwa nakupenda Bahati, lazima nikuambie. Bahati una nuksi, tena una nuksi kubwa. Kiasi kwamba wewe mwanaume yoyote yule atakayesubutu tu kukukaribia, kukushika, mwenye matamanio yote ya kimapenzi, basi anakufariki. Sijui umenielewa?
Noksi, unamaanisha nini?
Babu yangu ndo kaniambia, tena kaniambia kwa ukali kabisa na kanisisitiza nisiwe karibu na wewe. Ila kwa kuwa nakupenda, kanielekeza mpaka mazingira ya wewe ukae sawa. Bahati, nina kitu kitachokufanya wewe nikusaidie.
Sasa kumbe babu yako ndo aliofanya haya yote. Kwa nini mimi niwe na hofu? Kwa nini mimi nipate shida? Na hiyo dawa tunafanyaje fanyaje hadi mimi hilo tatizo mwilini mwangu linatoka?
Hiyo dawa ninayo, na hiyo dawa sharti lake inabidi wewe mwenyewe kwa mkono wako umnyweshe yule mzee.
Hivi unavyofikiria mimi na yule mzee tunavyochukiana. Simpendi kwanza yule babu yako, yani ungejua simpendi. Mimi hiyo dawa namlisha vipi? Au inakuwaje kwaje mpaka nampa hiyo dawa?
Itawezekana tu, kwa sababu mzee nyumba huaga kijaga pale nyumbani akifanya kazi zake, upumzikaga pale kwenye baraza yake. Tutafanya mpango wote, tutamlisha tu, hata kwa kumvamia na kumlisha. Utaishi hivyo mpaka lini?
Sawa, kama umeamua kunisaidia, mi nimeridhika, ila tulifanye kwa hatarishi kubwa sana.
Basi hamna shida, shika hii dawa, lakini nakuomba uwe makini, na hii ni siri, ni baina yako wewe na mimi. Bahati, umeiona hii dawa? Shika basi. Shika, usiogope, huu ndio usalama wako. Kuwa makini. Kuwa makini kabisa. Tena babu asijue. Twende zetu. Twende, acha uoga.